Habari zilizotufikia hivi punde.
Majina yangu naitwa Askofu Powell Mfinanga wa makanisa ya Shekina Abbas Chosen Ministry. Kipekee namshukuru Mungu, tuko kwenye mkutano mkuu wa makanisa ya Shekina ambako tumeita wachungaji wetu wote kutoka kila pande ya nchi hii, na tumekuja kuwafunda na kuwa na vikao vya mwaka wanapotoka mahali hapa, ili wanaporudi kwenye makanisa yao waweze kuendelea na huduma vizuri, lakini wakiwa wanajua vizuri kama sisi viongozi wao tumeona makanisa yakiendelea, tukiendelea kupanda nini ambacho tunaamini kwa mwaka ujao wa 2023. Kwa hicho ndicho ambacho kimetukusanya siku ya leo. Tuna takribani siku 4 za semina ya wachungaji pamoja na vikao makanisa mengi kwa wakati mmoja, lakini tumeona na makanisa yetu yakiendelea, watu wanajenga majengo mazuri ya kanisa, na tumeona watu wanavyojitoa, wachungaji wetu wanavyojitoa kwa nguvu zote katika kutimiza hii kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ni mwaka kumiliki mambo makubwa. Lakini individual tumeona wachungaji wetu wakiwa wamebarikiwa, tumeona washirika wakiwa wamebarikiwa na mambo yalikuwa mazuri. Na nashukuru kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tuliweza kuunda kamati ya uchumi ndani ya kanisa na washirika wetu wamepata nafasi ya kufundishwa juu ya uchumi. Wengine wamekopa kwenye hii kamati ya uchumi, wameanzisha miradi mbalimbali. Kwa kweli ulikuwa ni mwaka mzuri sana. Lakini nataka tutarajie kwamba mwaka ujao ni mwaka tena ambao utakuwa ni tofauti sana, kwa sababu hapa tulipo tutakuwa na maendeleo, tutapiga hatua moja mbele, na tuna imani kabisa kwamba kutakuwa na maendeleo makubwa sana. Tunatarajia kuendelea kujenga makanisa yetu ya Tarime. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaweka majengo kule, makanisa ya Morogoro tutakuwa tunaweka majengo kule.
Naitwa Askofu Richard Remi Mamuya. Wenye biashara wafanye biashara kwa bidii, waangalie namna ya kuwekeza. Fursa ni nyingi, serikali yetu imezitengeneza. Wasomeshe watoto wao, na namna ya kuwasomesha lazima wajue wanapaswa kuwa na kipato. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho askofu wetu amesisitiza ni umuhimu wa sisi kumtumikia Mungu, kuwafundisha watu namna ya kufanya shughuli kwa mikono yao, pamoja na kueneza Injili ili kila mmoja aujue ukweli, maadili ya kijamii yakae sawasawa, ili kila taifa letu liwe taifa lenye amani, upendo na mshikamano.
Naitwa Mchungaji Daniel Mulesi, ni katibu wa huduma hii ya Shekina hapa Tanzania. Kilichotufanya tuandae mkutano mkuu, moja ni takwa la kikatiba. Shekina ni taasisi na tuna katiba yetu. Katiba inatuongoza kwamba lazima tuwe tuna mkutano mkuu kila mwaka, na mkutano mkuu unahusisha wachungaji wote wa Shekina walioko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tuliandaa mkutano mkuu kwa sababu moja ni takwa la kikatiba, lakini kama taasisi lazima watu wetu wakumbushwe malengo ya kuanzishwa taasisi, wapi tunaelekea. Tunapokaa hivi, kwa mfano wachungaji wamepata muda wa kutoa ripoti za makanisa yao 2022 mwaka uliendaje makanisani, nini changamoto, nini mafanikio, nini maono ya 2023. Kwa mkutano mkuu umekuwa muhimu kwa kujitathmini, tunaweza kujitathmini tunaendaje, lakini kamati kuu pia tulifanikiwa kutoa taarifa ya utendaji wetu wa 2022 na wapi tunaenda 2023. Kwa hiyo wachungaji wanapoondoka wameondoka na maazimio, wanajua nini kamati kuu inataka kufanya, yanakuwa ya kwetu sasa, sio ya kamati kuu peke yake. Na sasa taasisi inakuwa imeshikana, inajua wapi inaelekea. Na pia tumepata wakati wa mafunzo, wachungaji wamefundishwa mambo mengi mbalimbali kama walivyosema viongozi wenzangu. Kwa hiyo mkutano mkuu ni kwamba unatupa dira kama taasisi, lakini pia inatupa kujua nini kifanyike na mikakati gani itumike ili iwe hivyo.
Naitwa Mchungaji Vestina Richard Mamuya wa kanisa la Shekina Mji Mpya. Nikiwa kama mshiriki wa mkutano huu wa 2022, kuna mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza na nimenufaika nayo, na nina imani ya kwamba kufika 2023 kuna mambo mengi ambayo nitaenda kuyafanya. Kisha pia washiriki wenzangu wote ambao wameweza kushiriki kwenye mkutano huu Yale mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza kwenye huu mkutano waweze kuyafanyia kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.